Katika stori nyingine ya Recap na Mando, ninaye ngoma mpya ya ZUCHU na DIAMOND Platnumz inaitwa Inama. Before Zuchu I think alianzisha hii challenge mitandaoni. Ilianza kufanya vizuri sana TikTok nafikiri. Baada ya show yake ya Chani ndo alianza hiyo challenge and stuff. Mimi sikuelewa before kwamba hii ni challenge, sikujua kama Diamond ameshirikishwa kwenye hii ngoma. Lakini leo baada ya kutoka ndo nikagundua Big yupo kwenye hii ngoma ya Inama. Listen, Diamond na Zuchu they never disappoint. Ngoma zao kwa sababu wanaandika for feeling na kwa sababu wako kwenye relationship. Kwa wanachoandika ni kile kitu ambacho wanakiishi. Ndio maana ngoma zao waga zina trend sana, zinafanya vizuri sana. Hii ngoma ya Inama ni level zile zile za Wale Wale ambao Zuchu alikuwa na Diamond, ni level ya zile zile ya Mtasubiri. Mi huwa napenda sana nikisikia Bongo Flava yenyewe na nikiona wasanii wamestiki kwenye Bongo Flava, mi huwa napenda sana, ila trust me, ngoma ni kali. Hii ngoma ni kali, itafanya vizuri sana ukanda huu wetu wa Afrika Mashariki, mataifa ambayo yanazungumza Kiswahili, na mimi najua wale washikaji wanajua kuwekeza kwenye promo. Yaani kwa mimi, acha niwe mkweli, mimi natoaga opinion zangu. Diamond alivyofika na Zuchu alivyofika, kwa sababu ana Amanda anafanya vizuri, kwangu mimi nilijua tutaenda juu. Sijui kwa nini Zuchu kaja Inama sasa hivi, wakati ingetakiwa ni muda wa kuendelea kuipa nafasi Amanda. Yaani una wimbo ambao una sound ya kimataifa unaitwa Amanda, wimbo wa kimataifa. Ah, tuambie basi. Mtu anasema hujui ninacholenga. Haya, unalenga nini? Una sound ya kimataifa ambayo nao inafanya vizuri. Sisi ndio waga tunaloga ngoma zetu zisiende, ambayo niliona Zuchu nazungumza itakuja utaifanyia remix kama tatu, si kama nne, si tatu, si tano. Sasa hivi unakomaa na ipi kuifanyia promo? Tuna Inama, ina Diamond au Amanda? Yaani wimbo ambao una sound ya kimataifa unashindwa kupa muda, una haraka gani? Yaani hapo ndo mimi nawaza, huo wasanii unafikiriaga nini? Huo wimbo niamini mimi, wimbo ni wa kawaida. Kwa nini tuzungumze uongo? Hiyo Inama ya kawaida. Inama ina tofauti gani na Litawachoma? Inatofautiana na Raha? Inatofautiana na Cheche? Zile Cheche zilifika wapi? That's my question. Kolabo ya Zuchu na Diamond huwa zinafika wapi? Tuongee tu ukweli. Zinaishia kwenye mataifa yanayozungumza Kiswahili basi. Hakuna ngoma ilishawahi kuvuka leo tukasema hii ngoma hii itashindania tuzo, itaingia kwenye ushindani Afrika ipi? Lakini Amanda brother, Amanda inaingia kwenye ushindani Afrika, hata duniani. Yaani leo hii Amanda hata ukisubmit BET, Grammy, hakuna mtu atakushangaa. Leo Inama hii nikuulize wewe, ngoma gani, kolabo gani ya Diamond na Zuchu imeshawahi kuwa na maajabu? Mimi nilijua tuna upgrade kwa sababu hata kauli ya Diamond wakati anaongea na Mbosso alisema kumbe ngoma zenyewe za Bongo Flava zinipeleke wapi? Brother, why you do that Bongo Flava? Amanda ina uwezo wa kukompiti mbele ya TEMS, mbele ya Tyla, mbele ya Ayra Starr, wakati Zuchu yuko pale kale. Tukiongea tutasema Elmando, kwa nini unasema hivi? Kwa nini usisifie? Tunasifia sana. Ndiyo, mimi namsifia sana Diamond, namsifia sana Zuchu, lakini tulizane. Je, hapa tunaenda mbele hapa? Kwa nini hii collab? Tuache tu kwenda mbele. Una Amanda ambaye ina quality ya kimataifa, wimbo wa kimataifa, international song ambao leo tunasubiri video, tunasubiri remix ulizosema unazo za Amanda. Leo unatuletea tena Inama. Okay, unatuambia nini? Juzi nimesifia sana strategy unafanya kazi na kina Kim Shamira, namna mipango ilivyo, msanii unaenda iko unafanya show na sound ya kimataifa, hata ukipigwa wapi mtu anaelewa nini. Haya, hii Inama, niulizeni, mimi nauliza tu swali. Vitu vingine hatuongee kwa sababu labda hatumpendi mtu fulani, tunazungumza tu kuulizana, hii ina maana gani ya nini kwa muda huu? Je, una kolabo nyingi sana na Simba? Basi usitengeneze, usubiri hii Amanda iende, uje utoe hata EP. Hii Amanda ya kwako sio ya kwangu. Ndio maana mimi naisifia Amanda, ni wimbo sound ya kimataifa ambayo tungetakiwa tuipe muda, tuitengenezee project, tutengeneze remix kadhaa. Tena katika remix yako ungemweka hata Diamond awe anajibizana na wewe, ambayo ingeleta interaction. Kuna level ambayo umefika, kwa mfano kuna level Diamond kafika, Zuchu kafika, ambayo Akifanya kolabo tunajua impact yake. Kwa mfano kolabo za Diamond Ciara, kolabo za Diamond Sweet na nani wale akina Trey Songz, unaona kabisa target za msanii, tunafanya kolabo ambayo ina impact kimataifa. Level ya Zuchu sasa hivi, level ya Diamond sasa hivi, kolabo haiwezi kuwa ya kawaida hivi. Hii ngoma itafanya vizuri, yes, kwa sababu kuna Diamond, kuna Zuchu. Ngoma itafanya vizuri, yes, kwa sababu ya ukubwa wa Diamond, kwa sababu ya ukubwa wa Zuchu. Ila hii ngoma haiwezi kuwa kwenye ushindani wa kimataifa. Hapa yuko Tyla, yuko Ayra Starr, ndio target ambazo mimi najua Zuchu ukikaa unawaza kule. Yaani wewe level uliopo sasa hivi sio kuleta nyimbo ya kudili na wambea. Yaani AMANDA since day one mimi nimepigia utapu. Hii ni ngoma ya kimataifa. Lakini hii tunadili na wambea wa Kitanzania ina impact gani kwa Zuchu? Hem, tuulizane tu. Unapata nafasi ya kufanya collab na Diamond, unatupa ngoma kwa ajili ya wambea ya kusuta. Unapata nafasi, yani Diamond sasa hivi ni lulu yani, ambayo kila msanii anataka kufanya naye collab. Yani kwa namna anavyo trend kimataifa, Ciara mwenyewe kila kukicha anamuongelea Diamond. Kila kukicha Diamond, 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 Diamond. Leo hii kuna msanii unapata nafasi ya kufanya kazi na Simba, unatupa ngoma ya Inama ya kusuta wambea, na wakati ungekuwa wewe target yako ufanye ngoma ambayo na Bigi ambayo kesho atakuita AJ London ukafanye show. Yaani wimbo ambao tunautazama kwa malengo makubwa AMANDA, leo hii unauvunja nguvu, unauondolea nguvu. Kwa sababu leo hii kuanzia leo baada ya ngoma kutoka, challenge zitakazofanyika sio AMANDA tena, ni Inama. Tayari AMANDA tunaitoa kwenye ile mzunguko wake wa kufanyiwa challenge na kufanyiwa nini. Umetuletea wimbo wa kusuta wa Mbeya wa Kiswahili ambao utafanya vizuri Kenya, Uganda, Zanzibar, mataifa yanayozungumza Kiswahili, Burundi, Rwanda, ila ushindani kimataifa tuondoe. Huo ndio ukweli. Basi tuseme hivi, basi Zuchu usingetupa remix ya AMANDA na Diamond. Basi Zuchu labda sawa, ungetaka kuachia ngoma nyingine uwe kwenye mzunguko wa numbers and stuff, lakini ndio hii Inama. Ungetupa ngoma ambayo ni kubwa zaidi ya AMANDA, tungesema yes, huyu sasa ana focus mbali. Yaani ni sawasawa umepiga hatua mpaka 10 ukarudi mpaka 7, itabidi uanze tena kuitafuta 3 ufike 10 alafu uendelee 12, 13. Hapa kweli umetulisha matango pori. Hapa hapana. Kwenye Inama hapana. Kupata nafasi ya kufanya kazi na Bigi kwa muda huu, huwezi kutupa hii ngoma ya Inama. Maana yake ungetupa ngoma ambayo hii AMANDA, mimi nasema hivi, hata isingekuwa ngoma nyingine mpya, hii AMANDA ungefanyia remix tena na Diamond ambaye sasa hivi yuko kwenye soko la kimataifa. Sasa hivi Diamond yuko kwenye market ya kimataifa. Hakikisha unafanya kazi ambayo itakupush kimataifa, usifanye kazi ambayo ni local. Hii Inama ni local, ita trend of course, nimerudia tena, sio ngoma mbaya kwenye haya mataifa yetu, ita trend sana. AMANDA umepunguzia nguvu ambayo ingetakiwa ipate airtime kubwa sana kwako, lakini umepunguzia nguvu, umeinyong'onyesha, kwa sababu sasa hivi kitakachofuata ni challenge za Inama, Inama, Inama. Manake AMANDA watu wanaisahau. Kwa tayari hata wewe unajipandishia ngoma. Kuna muda unakaa unaona kabisa huyu msanii anafika level fulani, anawaza afike level fulani, lakini wasanii wenyewe wanatuangusha. Hawa wadada hawa wa Nigeria, sio Afrika, watatutesa sana kwa sababu mipango yao ni tofauti, watatumiza sana. Yaani kuna muda tu nawaza au msanii huyu anakuja ku take over, atakuja kuwapa challenge, atafanya nini, lakini mara vu unashangaa anawaza tu wambea. Yaani hiyo ndio kitu unawaza tu wambea wa mitandaoni. Hiyo ndio kitu ambacho mimi inaniumiza sana. Kolabo zote za Diamond na Zuchu, Zuchu na Diamond, tofauti ni biti, maneno ni kugeuza tu. Hii verse ya kwanza tunaigeuza geuza ni kama verse ya pili, verse ya pili tunageuza geuza na kama verse ya kwanza. Maneno hii tunaanzia huku tunarudisha huku, hii tunapeleka huku. Yaani ni vile tu, kinachobadilika ni beat. Huo ndio ukweli. Zina tofauti gani?